Karibu Juice African Story. Leo tupo kwenye matukio ambayo yanashangaza ulimwengu. Mjue jamaa mmoja ambaye anaitwa Adam Laboucan aliyebadilisha jinsia na kuwa mwanamke ambaye alijipa jina Tala de Souza. Alikuwa na miaka 17 wakati anafungwa kifungo kisichojulikana kwa kumwingilia kingono mtoto wa miezi 3 huko Quesnel, Canada mwaka wa 1999. Alijikata uume na kuula, yupo kwenye jela ya wanawake. Aprili mwaka 2018, jarida la Toronto liliripoti kwamba Tala de Souza alikuwa amefanikiwa katika upasuaji wa kubadilisha jinsia kutoka ya kiume na kuwa ya kike pamoja na kupata vipandikizi vya matiti. De Souza ambaye hapo awali aliitwa Adam Laboucan yupo gerezani huko Canada kwa kumbaka mtoto mchanga wa kiume wa miezi 3 huko Quesnel mwaka wa 1999. Wakati huo De Souza alikuwa na umri wa miaka 17 tu. Uharibifu huo uliosababishwa na De Souza ulikuwa mkubwa sana hivi kwamba mtoto alihitaji upasuaji maalum wa kitaalam wa ujenzi wa njia zake za siri upya. Miaka kadhaa baada ya kumbaka mtoto huyo, De Souza alijikata uume na kuula nyama yake mwenyewe. De Souza pia alikiri kumfanyia ukatili kama huo mtoto wa miaka 3 wakati akiwa na umri wa miaka 11 tu, hali iliyopelekea mtoto huyo kufariki. Kwa sababu De Souza alikuwa chini ya miaka 12 wakati wa mauaji, hakuna mashtaka yoyote yaliyowekwa. De Souza alitangazwa kuwa ni mkosoaji hatari kabisa wa Canada na mpaka sasa anatumikia kifungo kisichojulikana katika gereza la wanawake nchini humo. De Souza ni mtu hatari sana ambaye alisababisha watu washike vichwa kwa kujiuliza ni kwa nini alifanya kitendo cha kikatili namna hiyo. So ni watu wachache ambao wana ubongo, sijui niseme kwamba ni mtu alikuwa wa design gani, kwa sababu mtoto wa miezi 3 akamfanyia ukatili wa namna hiyo ni jambo ambalo sio la kawaida. So kuna matukio mengi ambayo yanajitokeza kwenye ulimwengu ambao watu wanayafanya yanasikitisha na kutuweka tubaki tunajiuliza ni kwa nini walifanya hivyo vitu. Kama na wewe una stori yako au una vitu vyako au unataka nikupe stori gani ambayo itakukumbusha baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuta ushawahi kuisikia au kusikia stori yoyote ambayo ilikusisimua, basi niwekee hapo kwenye comment hapo chini ili tuendelee kubeng zaidi katika Juice African Story na tuendelee kujuzana habari mbalimbali ambazo zinatokea katika ulimwengu. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. Ni follow tu Instagram Juice African Story, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Like now, pia usahau kusubscribe na kulike. So bye bye.